Untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer. Than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today, while some of the myths and falsehoods have become the nightmare that many are living. So again, but the present can shape the future. Amendments to ensure that the machinations of the past shall never be used again to hold back our progress. Second, to put in place measures to rejuvenate our party and set in motion a process of injecting new blood into our party structures, men and women, especially the young. And when I say saying young in body, we also want young in mind and spirit. Men and women of integrity who can be trusted with our future. Men and women who have the courage to fight for what is right and just. Men and women with the patience to listen to those whom they wish to lead. Men and women with compassion for their fellow citizens. Men and women of wisdom, not pride. Men and women who know as human beings they can make mistakes, but stand ready to correct them. I have watched quietly the ongoings of the recent past and greatly admired the tribeless, steadfast courage of today's generations. A generation that knows what it wants and is determined to achieve it, whatever the cost. It is my hope today that as some of us give way, that those same young ones, with the same energy, conviction, and patriotism that we saw in the streets, you will be able to use them to transform the structures of our party. And ultimately, you yourselves enter the corridors of power and high office and take charge of your own destiny. You know what you want. It is not for me to tell you. You know what you want. You have the energy to get it. And time is on your side. Musibaki nyuma. In the next few weeks, we shall be rolling out our recruitment strategy across the country, across generations and gender. This in conjunction with other activities aimed at the party membership that shall prevail. So, ladies and gentlemen, as I conclude, I wish, for the sake of clarity, to remind Kenyans that the Jubilee Party, as you well know, and for reasons that have just been given, has been largely silent for the last 3 years for those reasons.
When we last convened a National Delegates Conference prior to the two become a member, because I as party leader then and now was convinced that the coalition and its members shared a common vision for our country. In the years since then, however, the Azimio coalition membership has undergone changes. I don't need to elaborate, nyinyi nyote mnaelewa. However, notwithstanding these changes, and as we speak today, the party, as per the decision of our organs, remains a member of what is left of this coalition, and any decision on whether to reinvest in it or leave it will be a decision for the party's new leadership to take when the time comes. Lakini sasa tuko pahali tulikuwa. Mimi sio mtu wa kupiga reverse na kona kila siku. But make no mistake when I say that, like any other political party, we shall be preparing for the next general election and doing so in earnest. And it remains our firm intention to field the best possible candidates for all elective positions. We shall either do this on our own or we shall do this in concert with like-minded political movements. It is therefore my hope that a newly energized Jubilee Party will achieve two immediate outcomes. Firstly, to provide a suitable platform for visionary aspiring leaders to offer themselves up in the service of their nation. And secondly, for the citizens of Kenya to be present with a vibrant set of options from which to elect leaders of their choice in accordance with the democratic ideals of our constitutional order and what our national constitution states. Kwa hivyo wenzangu, niliwaambia mimi sitaki, siku hizi siongeangi mengi. Na najaribu saa kukaa on point, sio hapana. Unajua sasa wataenda watanichukua wapindue ingine. Lakini ya muhimu, chama chetu cha Jubilee kutoka mwanzo lengo letu lilikuwa tujenge chama cha kitaifa, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote, chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini walikuwa kwa sababu hawana karo. Watoto wetu wote primary na secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu. Na hiyo ndiyo njia ya kuinua hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, la, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wanajubilee kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyo mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote. That is the only thing that is important. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi.
Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story watu walikuwa wanazungusha, sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameende. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana, njoo uambie Wakenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Anyway, hapana, hapana. Yeah. Kila mtoto, uwe umezaliwa kwa nyumba ya matope, uwe umezaliwa kwa nyumba ya dhahabu, kila mtu ako na nafasi ya kuongoza taifa hili letu la Kenya. Haja ni apatiwe nafasi, na tunataka sisi iwe chama chetu cha Jubilee ndicho kitapatia Wakenya wote bila kubagua nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndiyo lengo letu, na hiyo ndiyo nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho. Ambazo zilitokea hapo awali, hiyo system imeisha. Waongeleshe na uwaongeleshe vizuri, ama ni namna gani? Tumekubaliana wenzangu? Sema tunataka kuanzisha recruitment drive, kuanza kuzunguka mashinani kila area, tupatane na nyinyi, tuongee pamoja na nyinyi, na ndio pamoja tujue mwelekeo wake wa kesho. Tumekubaliana wenzangu? Sisi tuwe watu wa amani. Sisi tusiwe watu wa kuchafua na maneno ambaye hayastahili. Sisi tusiwe watu ya matusi. Sisi tuwe watu wa kueneza upendo, amani na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Na najua tukiwa hivyo, tukiungana na wengine, Mungu ndio anajua barabara ambayo ametupangia tukielekea huko mbele. Kwa hayo machache na mengi, mimi nasema.
For peace. And tarang, tang, tarang, tang, let the people rejoice and dance. I heard they finally agree to stop the fight. Param, pam, param, pam, let the people rejoice and dance. So much.
Nitaita Janet Ogera atukujie kwa Mama Kristo, alafu hakuna lingine.
Kĩrumi agwatwo nĩ kĩrumi kĩa baba.
Thank you DJ Leon. DJ Leon, thank you. Watu tusitoke kwanza. Tusitoke kwanza. Alikuwa anaongea na gani? Watu tusitoke kwanza. Hatujamaliza hafla ya siku ya leo. Just be patient. Tusitoke kwanza. Tusitoke kwanza. Karibi, in the meantime and the band, we can take the stage as we give you the next order of protocol. So tunaomba msiondoke kwanza. Yes. Mambo ikae sawa sawa. Watu mkae hapa. Sitaki kutumia hiyo neno. Mkae tu hapo hapo ndio tutapanga maneno, si ndio? Mkiwa tu hapo hapo, sawa sawa. Hapo ndio tutaangalia maneno tukiwa tu hapo hapo. Kwa hivyo please be seated as we move on to the next chapter. Kidogo tu. Haya, tukae tu hapo. Mheshimiwa Deputy Party Leader ambaye ni Deputy Speaker wa County Assembly ya Nairobi pia, Mheshimiwa Kados, karibu sana. Mpigieni makofi mazuri as he comes over.
Asante sana.